Wilaya Chake Chake. Katika kuhakikisha maendeleo ya elimu yanafikiwa nchini, nguzo tatu muhimu zimetakiwa kushikamana pamoja, ikiwemo wazee, wanafunzi pamoja na Wizara ya Elimu ili kuhakikisha wanafunzi wanafanikiwa vizuri katika masomo yao. Afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba, ndugu Salum Kitwana Sururu amebainisha hayo wakati akizungumza katika hafla ya makabidhiano ya jengo jipya la skuli ya Matale Msingi baina ya ufadhili wa Marekani na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Kutoka Pemba tujiunge na Nasra Khatib.
Ule usemi usemao abebwaye hujikaza na ukadhihiri baada ya uzinduzi wa jengo hilo jipya la skuli ya Matale la kisasa lenye vyumba vya madarasa sita ya kusomea, ambapo afisa mdhamini alisema sasa ni wakati wa watu wa Matale kutoa matokeo mazuri kama lilivyo jengo hilo.
Abebwaye hujikaza. Sasa na sisi tuliopatiwa ufadhili huu wa jengo hili zuri, ni jukumu letu sasa kuhakikisha kwamba viwango vya elimu vya wanafunzi wetu vinakuja.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba katika hafla hiyo, mkuu wa wilaya ya Mkoani ndugu Hemed Suleiman ametoa pongezi kwa serikali ya Marekani kwa msaada huu wa ujenzi wa skuli ambao unaendeleza urafiki katika kusaidiana na kushirikiana katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Amesema ujenzi wa skuli hiyo ni mkombozi kwa wanafunzi wanaoishi katika shehia hiyo na ni imani yake watalitumia vizuri ili wapige hatua katika elimu.
Haya ndio maendeleo. Watoto wakisoma wanatoka kwenye ujinga, hawa ndio watakuwa marais wa kesho, hawa ndio watakuwa madaktari wa kesho, hawa ndio watakuwa walimu. Bila ya hii taifa letu litakuwa taifa la watu wajinga, na hakuna taifa bora. Taifa bora ni taifa la wasomi, si ndio jamani? Kwa hiyo hiki tunachokifanya hiki ndio utajiri wetu wa baadaye. Kama hatukuwasomesha watoto, mwisho wa siku tutatafuta madaktari, tutatafuta walimu.
Akitoa maelezo mafupi, Lieutenant Ruben Lopez ambaye ni msimamizi wa miradi ya kijamii inayosimamiwa na jeshi la Marekani amesema mradi huo ni muhimu kwa watu wa Pemba na utasaidia katika kukuza elimu nchini.
Education will help promote a better society and a brighter future for the people of Pemba. So on behalf of the U.S. Embassy, United States African Command, kwa niaba ya Rais Barack Obama, asante sana.
Mradi wa ujenzi wa skuli ya Matale Msingi wenye madarasa sita ni ufadhili kutoka kwa watu wa Marekani ambao umegharimu zaidi ya dola 200,000. Nikiripoti Nasra Khatib wa ZBC.